Hey, Ruto rejected in Nyanza. I don't know if you are getting what I'm trying to say. Ruto rejected in Nyanza. Guys, watch, then I will come for more reaction. But remember to subscribe, to like, and to comment on this channel. Please, that is the humble request I'm requesting. Subscribe, like, and comment. Please like the video. Ruto rejected in Nyanza. Why Ruto rejected in Nyanza? That is the question. Give me the answer for comment section. Okay, welcome. Let us start our reaction of the day. And if it is you are a new member, please, I want to request you to subscribe, to like, and to comment. For my returning viewers, may God bless you so much for your great support each and every time. So guys, I always say that things are not good towards our President William Ruto. Mambo si mazuri kwake. Kwa nini? Ni kwa sababu yale ambayo anayaona ni yale ambayo hakuweza kuyashuhudia ama hakuweza kuyatarajia ataweza kuyaona. Amekuwa ziara kule Nyanza region. Do you know what happened kule Nyanza? Kumbuka, okay, nikiwarudisha nyuma kidogo, Rigathi Gachagua alisema mnapoitiwa fedha chukueni. Edwin Sifuna akasema mnapoitiwa fedha chukueni. Babu Owino same. Yani, okay, in short, group ya wapinzani ama opposition team wakiwa wanasisitiza ya kwamba yoyote atakayewaitia fedha nanyi chukueni hizo fedha. So juzi, yale ambayo yamefanyika Nyanza kwa hakika si mazuri. William Ruto alikuwa anapeana 1,000 bob each and everyone. Alikuwa anapewa 1,000, 1,000, 1,000. Then wakachukua do. End of the day kupata hizo pesa, yes walizipata. Wakaanza kuimba one time. Pesa tuko nazo kwa mfuko, then we start singing one time. What is that humiliation towards the president of Kenya? What's that mean? I always say that mahali ambapo imefika ni ile mahali ya kusema ya kwamba moto umezidi, yani maji yamezidi unga kwa William Ruto, kwa sababu anashindwa ni nini hasa atakifanya. Na ndiposa utaona ya kwamba alipojaza umati, kumbe anajaza umati kutumia fedha. Tuanze na Edwin Sifuna, mikutano zake zote ambazo zimefanyika. Edwin Sifuna alikuwa na mkutano wa kwanza Busia. Watu walikuwa wengi zaidi, ambapo hata ukisema ulipe those people huwezi maliza kuwalipa. Mkutano wa pili ukaweza kufanyika Tononoka. Watu wakawa ni wengi mno, na watu wakawa wapo pale si kwa sababu kwa kulipwa kwao, bali kwa kujitokeza ili waje waone na wasikie yale ambayo wataambiwa. Mkutano wa tatu ulifanyika Kakamega. Uliona jinsi ulikuwa. Ikiwa kuna changamoto zikisemekana ya kwamba hakuna mtu ataruhusiwa kwa mkutano, lakini Edwin Sifuna akasema anaenda na akaenda. Mkutano wa nne Ulifanyika hivi majuzi Narok. Lakini mkutano wa William Samoei Ruto ulikuwa na changamoto kwa sababu alikataliwa hadi James Orengo akakuja kutuliza ground. Watu wakaanza kusema, kuna watu walicomment kwamba James Orengo amemtoroka Edwin Sifuna, bali si hivyo. Wajua ya kwamba unapokuwa governor, you are the president of that county, then president of the nation. Sasa okay, combination anakuja, you supposed to go and visit or welcoming the president. So that's why Orengo alienda pale. Si ati alienda kwa sababu amemkana Edwin Sifuna, la, alienda pale kwa sababu anataka yale ambayo kusikia ni nini hasa William Ruto ataambia Wakenya na kumpokea as a president of the nation, because hata nini ifanyike, president of the nation now is William Samoei Ruto until bunge itakapovunjwa mwaka 2027 na tuelekee kwa uchaguzi mkuu. Umeona? So yale yaliyofanyika pale Nyanza, hayo ndiyo yanazidi kumpa wasiwasi, kwa sababu anashindwa ni nini hasa ataweza kukifanya ama ataweza kuwa like, yani kurudisha ile trust ambayo alikuwa nayo, because pesa wanachukua then wanamhumiliate, pesa wanachukua then wanamwaibisha. So that is the reason why ukiangalia Junet Mohamed, by the way, alikuwa amekasirika akisema ya kwamba hatokubali chama yoyote ikanyage kule isipokuwa ODM na ni UDA, na watu pia wakaanza kupasa mayowe wakisema kwamba one term. So ni nini hasa kinaendelea between ODM inayoongozwa na Oburu Odinga na UDA inayoongozwa na William Samoei Ruto? Then what do you think, is this humiliation to William Ruto is good? Because for now ameshindwa atafanya nini. So if you are watching me for the first time, please thank you for watching me. May God bless you so much. Until we meet again in another video.
Ndani ya miezi 6, only 6 months, the pier here will be ready. Tunaelewana? Itakuwa tayari ndani ya miezi 6. Mimi nitarudi hapa mwezi 6 baadaye nikuje nifungue hii pier ikiwa imekuwa tayari. Siaya hoye! Siaya hoye! Baada ya hiyo phase 1 nitarudi hapa tena ili tuweze kutengeneza cold room, tuweke dryers, tuweke store kubwa hapa ya storage, ndio wavuvi wetu hapa waweze kufanya uvuvi, wawe na cold room, wawe na dryers, ndio biashara ya samaki isonge mbele, mupate pesa na vile vile tupate chakula. Siaya hoye! Sikizeni bwana, sikizeni. Hii bahari ya Lake Victoria kwa muda mrefu haikufanyiwa investment yeyote. And that is why we have decided that we are going to unlock the full potential of the Lake Victoria blue economy resources. I came here 3 years ago and I told you we are going to invest 9.5 billion shillings to unlock the potential of this Lake Victoria. Pesa ya serikali ambayo tunaweka hapa Lake Victoria bilioni 9.5 ili kuhakikisha ya kwamba ile rasilimali iko hapa, ile mali iko hapa ndani, ile opportunity iko hapa ndani, tuweze kutumia kuhakikisha ya kwamba tunapata chakula na tunaendesha uchumi wa sehemu hii na uchumi wa taifa letu la Kenya. Siaya hoye!
Sikizeni bwana, pale Kabonyo, hapa Kabonyo tumeweka shilingi bilioni 1 kutengeneza hatchery ambayo itatusaidia kuweka fingerlings hapa katika Lake Victoria. Pale Kisumu tunajenga rescue center kubwa ambayo itasaidia wavuvi wetu ikitokea ajali baharini, wavuvi wetu wasikufe. Tuwe na mpango, tuwe na rescue center, tuwe na rescue boat ambayo itaenda kuokoa wavuvi wetu, tusipate wananchi wa sehemu hii wanapoteza maisha yao. Siaya hoye! Mimi nataka mnisikie watu wa Siaya. Siaya hoye! Munisikie vizuri. Mbali na hii paya hapa, tunajenga fish landing sites tatu hapa Siaya. Tumemaliza fish landing site ya Luanda Kotieno. Leo leo tumeleta contractor wa fish landing ya Wichlum. Tunaweka pale 150 million kujenga fish landing site. Leo leo pale Asembo Bay tunaweka